Sheikh Abu Hindi ameeleza kitu kimoja, akasema inna min ajabil ajab, katika mambo ya kushangaza duniani kwa Waislamu, antara kathira min shababil umma, utawaona vijana wengi katika ummatul Islam, yuridu an ya'rifa kulla shay'in, anataka kujua kila kitu, anil fannan, kuhusu msanii, alladhi yuhibbuhu, ambaye anayempenda, au laib, anataka kujua mchezaji ambaye anayempenda, anajua kujua, anataka kumjua mtu wa hip hop, fannan, msanii, mtu wa hip hop, mtu wa bongo flavor, sio mtu wa nini, mtu wa kiduku, sio mtu wa vigoma vya Uruguay, anataka kumjua. Au laib, ama mchezaji, alladhi yushajji'u, ambaye yeye anamshangilia, hata adaqa tafasil, mpaka anataka kujua mambo ya ndani ya yule mchezaji au msanii. T-shirt anayovaa msanii huyu inauzwa $700, anajua. Lakini huyu huyu hajui nasaba ya kwao. Hivi mnafahamu ndugu zangu Waislamu wenzangu, hasa sisi wa Afrika, mtu kumuuliza wewe nasaba yako ni nani? Sema kwani nasaba yangu itanisaidia nini? Sina tosha tu mimi Hamisi bin Ramadhani. Lakini hapana, lazima ujijue wewe ni nani. Wewe ujijue wewe ni nani na umetoka wapi. Ndio maana utawakuta watu kama Waarabu. Waarabu unamkuta mtoto wa Kiarabu anakwenda anakutajia anakutajia anakuambia Al-Mundhiri. Ina maana kuna tumbo la Al-Mundhiri. Anakwenda kwenda Al-Miskri, anakwenda anakwenda Al-Hasani, Al-Arusi, Al-Shibli, Al-Kilabi. Lakini kwa mimi nasema sasa inanisaidia nini? Si babu yangu tu anatosha mimi. Hapana. Ipo siku namuuliza baba, huyu ni nani? Ili kuwaje? Sasa shekhe akasema hata vitu vya kawaida sana. Fayuridu yaktaniha, anataka ajue ile sifa ya yule mchezaji. Wa fil muqabil, wakati huo huo, idha sa'altaha an nabii, ukimuuliza mtu kuhusu mtume wake, fala tarahu ya'rifu anhu shay'a, huwezi kumuona anajua chochote. Sawa. Kuna wengine ni sisi Waislamu, unaweza kumuuliza mama yake Mtume Muhammad sallallahu anaitwa nani, wallahi hawajui. Kweli si kweli? Hawajui. Kama mtu hajui kuoga josho la janaba, jina la mama yake mtume atalijua? Hajui.